Kutana na Jyoti Amge, mwanamke mfupi zaidi duniani. Karibu uungane nami upate kumfahamu mwanamke huyu. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kutana na mwanamke mfupi zaidi duniani. Ana urefu wa sentimita 62.8 kwa mujibu wa Guinness World Book of Records. Jina lake ni Jyoti Kisanga Amge, raia wa India ambaye ni mwigizaji wa tamthilia pia. Alizaliwa tarehe 16 Desemba mwaka 1993 huko India. Wataalamu wameelezea chanzo cha ufupi wake ni kuwa inatokana na matatizo ya kijenetic yafahamikayo kitaalamu kama achondroplasia. Eti wananzengo, chupa ya soda ina urefu kiasi gani? Basi bwana, pata nafasi ya kulinganisha kutokana na picha hii. Kamerelaksi mwenyewe kuegemea kimo cha chupa ya soda ambacho mwenzangu na mimi huwezi. Au sio bwana? Ni maajabu ya Mungu. Kuna jamaa yangu mmoja, yeye aliegemea mbao mbovu. Sasa hivi hajitambui. Hayo tuyaache. Mwaka 2012, Jyoti Amge alikutana na mwanaume mfupi zaidi duniani, anaitwa Chandra Bahaduri Dangi wa huku Nepal. Walikutana wakateta, watu wakashangilia. Halo, ya Mungu mengi eh? Unajua kuna wakati unaweza patwa na tatizo ukahisi hilo tatizo lako peke yako. Kumbe kuna mtu ana tatizo kama hilo hilo ila hasemi. Umeona bwana, jikubali. Jyoti yeye anajikubali sana. Mwaka 2009 alikubali kufanyiwa makala iliyokwenda kwa jina la Body Shock 2 Feet Tall Teen, na amekuwa akialikwa kwenye vipindi mbalimbali vya television nchini India. Moja kipindi hiko ni Big Boss 6 Show. Kutokana na umaarufu wake uliotokana na upekee wake wa kimaumbile, ametengeneza sanamu yake katika moja ya makumbusho ya watu mashuhuri huko Lonavala. Jyoti yupo hai na amebahatika kupata mume na anadai kuishi kwa furaha zaidi na mume wake. Ijapokuwa mwanaume mfupi zaidi, yeye alifariki dunia mwaka 2015. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.